Lakini mwanadamu unayemheshimu Mungu, Kristo ambaye alikuja duniani avae mwili wa mwanadamu, naye ni Mungu, aweze kuketi pamoja nasi ili tuone utukufu wake kama mwana pekee atokaye kwa Baba aliyejaa neema na kweli. Alikuja kwa jinsi hiyo, alipitia kwa Maria akavaa mwili kama Chisanga nilivyo. Haleluya! Lakini hata walipomhoji akamwambia, Abraham babu yenu miaka 2000 iliyopita hajazaliwa, mimi niko. Wakasema mtoto na kufuru, wakataka kumpiga kwa mawe kwa sababu hakujua kwamba kumbe ndiye Mungu mwenyewe. Haleluya!
Amen.
Mungu aliye moja akaja duniani kwa nafsi ya mwana. Baba na Roho Mtakatifu wakasalia. Haleluya! Sasa leo ni kumbukumbu. Nimeshakutana na imani ambazo zinakabei kusherehekea siku ya Christmas. Wanasema kusherehekea siku ya Christmas ni kat, eti ni imani potofu. Sijui siku zao za kuzaliwa wanasherehekea. Inawezekana wanasherehekea siku zao za kuzaliwa hawa watu hawa, lakini siku ya kuzaliwa Kristo wanaikataa. Nashangaa. Siku ya kuzaliwa Kristo ni siku ya kiroho. Kwa nini ni siku ya kiroho? Kwa sababu kuzaliwa kwa Yesu Kristo kunamtukuza mwana kama neno la Mungu. Hapo mwanzo kulikuwa neno, neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kisha neno Mungu akatoa mwili akakaa kwetu, nasi tukamwona kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Haleluya!
Amen.
Huyo ndio Yesu Kristo. Kwa hiyo kuzaliwa kwa Yesu ni Mungu mwenyewe kuja duniani, lakini katika jinsi ya mwili. Haya, siku ya pili baada ya kuzaliwa inakuja siku ya Pasaka, siku ya kusulubiwa Yesu Kristo. Na maandiko yanatuambia walio wa Kristo Yesu wamesulubisha miili yao, Galatia 5:24. Walio wa Kristo Yesu wamesulubisha miili yao. Kwa lugha nyingine, wameshiriki mateso ya Kristo. Huyo ni Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13. Hata Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 9. Wanashiriki mateso ya Kristo. Walio wa Kristo Yesu wamesulubisha mwili. Na Yesu kwa mujibu wa Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21, maandiko yananena wazi kwamba Yesu alikuja kuokoa watu wake na dhambi zao, sio watu wote. No, no, no. Yesu alikuja kuokoa watu wake na dhambi zao. Sasa watu wa Yesu wakoje? Ndio hii sasa Galatia 5:24, walio wa Kristo Yesu wamesulubisha mwili. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunausulubisha mwili, na kusulubisha mwili ni kufunga. Tafadhali usiende maili 10 unapotea. Simple. Kusulubisha mwili ni kufunga, ndipo mwili unasulubiwa. Wewe mfungaji, jitazame ulivyo. Ulivyo, ungekuwa mlaji, ungekuwa mara mbili. Na wewe ambaye ufungi, jitazame ulivyo. Ungekuwa ni mfungaji, ungekuwa nusu hapo. Kwa maana kufunga ni kuvua utu wa kale, kuvaa utu mpya. Ndio maana ya kufunga. Kuvua utu wa kale, kuvaa utu mpya. Ni hiyo ni sikukuu ya pili ya Pasaka. Kwa maombi ya dhabihu, maombi mbele za Baba, maombi mbele za Baba, kwa dhabihu, kwa mifungo, maombi ya dhabihu. Ndipo unakufa katika mwili, unafufuka katika roho. Pasaka. Unakufa katika mwili, unafufuka katika roho. Ukifa katika mwili, unakufa na matendo yake. Unapofufuka katika roho, unafufuka na matendo ya roho. Pale Galatia sura ya 5 kuanzia mstari wa 17 mpaka mstari wa 23 kule. Ukisoma yote utayakuta.
Kuna kuzaliwa kwa mwili hapa, kuna kuenenda kwa mwili hapa, matendo ya mwili na matendo ya roho. Kwa hiyo ukifunga unakufa katika mwili, unafufuka katika roho. Ukifunga mwili unaishi katika mwili na unaenenda na matendo ya mwili. Sulubisha mwili ukawa mtu wa Yesu, unavua matendo ya mwili, unavaa matendo ya roho. That's what it says. Hiyo ni sikukuu ya Pasaka. Ya pili, kumtukuza Mungu Baba kwa maombi ya dhabihu. Ya kwanza Christmas ni kumtukuza Mwana kwa neno la Mungu. Kuokoka, tunaposema tumeokoka, ni kwamba umeamini kwamba Yesu ni Mungu na ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo unaamini kwamba Biblia ni neno la Mungu, ndio maana ya kuokoka. Kuzaliwa kiroho ni kupokea imani kwamba Biblia ni neno la Mungu. Kwa hiyo leo Christmas tunasherekea siku ambayo yamkini hata sisi tuliamini kwamba Biblia ni neno la Mungu, kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ndio tunasherekea ile kumbukumbu kwamba Yesu alikuja kutuletea neno. Yohana 17 mstari wa 8. Baba, neno ulilonipa nimewapa, nao wamepokea na wameamini na kusadiki kwamba hakika wewe ndio uliyenipa ile neno niwaletee. Wamelipokea mikono miwili, wamelikubali sana. Haleluya,
Amen.
Alafu baada ya kupewa neno la Mungu, Roho Mtakatifu akatazama, akaja katika Mithali 29 mstari wa 19 akasema, haitoshi mtumwa wa dhambi, dhambi zikuzingazo. Utumwa wa dhambi ni dhambi ikuzingayo, sio dhambi ambazo umezishinda. Hapana, utumwa wa dhambi kwa Mkristo ni ile dhambi imzingayo. Akasema Mithali 29:19 akasema kwamba haitoshi mtumwa wa dhambi, kwa wale ambao dhambi zinawazingazinga, zile zile zinawazinga, nyingine wameacha, nyingine haitoshi mtumwa kuonywa, mtumwa wa dhambi kuonywa kwa maneno, kuonywa kwa kuokolewa na mwana pekee haitoshi. Kwa maana hilo neno japo alifahamu hataitika, hataitika. Yaani japo ampende Yesu, neno asome usiku na mchana, lakini hata alitendea kazi. Sasa ndipo Mungu alipoona hivyo akasema kumbe ndivyo ilivyo. Akaja sasa kutuambia katika Mithali 29 hiyo hiyo mstari wa 18 sasa anasema kwamba pasipo maono watu huacha kujizuia. Kwa lugha nyingine, kwa maono, ndoto na maono, ndipo watu huendelea kujizuia hata ile dhambi iwazingayo wasiweze kuenenda nayo. Wanazuiwa kwa ndoto na maono. Kwa vipi? Wewe Mungu anakuambia acha uongo. Sasa wewe huna habari ni dhambi kuzingayo uongo. Unafika mahali bwana, hili jambo ni hivi na hivi na hivi, kumbe unasema uongo. Ndipo Mungu atakuja kwenye ndoto, anakuona unaogelea kwenye dimbwi la mafi, alafu anakuamsha, nini? Anamwambia uongo wako, uko kwenye mavi. Ha? Hivi mimi uongo kweli? Uongo, Mungu amesema tuseme uongo. Mimi nasema kumbe niko kwenye mavi. Ye. Mungu nisamehe, sitasema uongo tena. Kilichokuponya ni Roho Mtakatifu kwa ndoto na neno la Mungu.
Ma.
Ulikuwa unalijua usiseme uongo, lakini hukuweza kuitika. Haitoshi mtumwa wa dhambi kuonywa kwa maneno, kwa sababu japo ayafahamu hataitika.
Lakini kwa Roho Mtakatifu. Ndio maana Baba akamtuma msaidizi, Roho Mtakatifu. Naye Roho Mtakatifu alipokuja akasema katika Yohana 15 mstari wa 5, akasemaje? Akasema hivi, bila mimi hamwezi kulifanya neno lolote. Huwezi kuliishi neno lolote likuzingalo. Huwezi ukaliishi neno lolote ambalo limekuzinga. Huwezi. Kwa hiyo ndio maana Baba alimtuma Mwana, akaona hatoshi kutuokoa, kisha akamtuma na Roho Mtakatifu ahitimishe kwamba Mwana atanena katika Biblia. Haleluya. Lakini mengi yatatusumbua kwa mazoea. Atakuja Roho Mtakatifu atasema acha upuzi. Kama kweli unataka kwenda mbinguni, acha hiyo. Ndipo tutasimama katika kweli na kuimarika hata kwenda mbinguni. Haleluya.
Amen.
Hiyo tunasema sikukuu ya pili, siku ya Pasaka, tunapotoka mwilini kuingia rohoni. Kutoka mwilini kuingia rohoni ni kwa kufunga. Mfungo gani? Nikusanyeni wacha Mungu wangu. Zaburi ya 50 mstari wa 5, nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Dhabihu ni kufunga. Dhabihu sio fedha. Dhabihu ni kufunga. Itoeni miili yenu, sio toeni fedha. Hapana. Hapana, acha kudanganya watu kwamba dhabihu ni fedha. Itoeni miili yenu iwe dhabihu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Sasa akasema nikusanyeni wacha Mungu waliofanya agano na mimi kwa dhabihu. Aha. Kwa hiyo mcha Mungu, Mkristo wa kweli ni yule ambaye amefanya agano na Mungu kwa dhabihu. Ni nini maana ya kufanya na Mungu, kufanya agano na Mungu kwa dhabihu? Ni pale ambapo katika siku 7 ambazo umetupa kwa wiki, unachagua siku nazo ziweze 1, 2, 3 sijui, ambazo unafunga. Na ukichagua kama siku moja, ni Ijumaa. Ni Ijumaa, kila Ijumaa lazima ufunge. Ukimwambia Mungu mimi kila Ijumaa nitafunga, maana yake umefanya agano na Mungu kwamba kila Ijumaa utafunga. Usipofunga Ijumaa yoyote utapambana na Mungu, na usipomsikia anapokurekebisha yuko tayari kukutupa jehanamu. Sasa kukua kiroho ni kwamba kuna wale ambao wanafanya agano na Mungu kwa siku moja tu kwa juma, unakuwa siku 2 kwa juma, unakuwa siku 3 kwa juma. Kiwango cha juu ni siku zote 7 kwa juma. Unapokuwa mfungaji wa siku moja kwa juma, katika zile roho 7 za Mungu unampata roho moja tu. Tunaingia sasa, Roho Mtakatifu anaingia ndani ya Mkristo. Unapofunga siku moja kwa juma kwa agano, Zaburi ya 50 mstari wa 5, unapofunga siku moja kwa juma anaingia roho moja tu, roho maarifa ndani yako. Unapofunga siku 2 anaingia roho wa pili, roho wa uweza ndani yako. Unapofunga siku 3 anaingia roho wa tatu, roho wa Bwana anakaa ndani yako na kuongoza. Unapofunga siku 4 kwa juma anaingia roho 4, roho wa hekima anaingia ndani yako na kukuongoza katika yale maeneo yanayomhusu. Kila roho ana maeneo yanayomhusu. Roho maarifa na maeneo yake, roho uweza na maeneo yake, roho Bwana na maeneo yake, na roho hekima ana maeneo yake. Anayefunga siku 5 anaingia roho wa tano, roho wa ufahamu, anakaa ndani yake, anamuongoza na kumuimarisha katika yale yanayomhusu. Anayefunga siku 6 kwa juma anaingia roho wa ushauri, anakaa naye na kumuongoza na kumfundisha katika yale yampasayo na kumuimarisha. Na anayefunga siku zote 7 kwa juma anaingia roho wa kumcha Bwana, ndio roho wa mwisho na mkuu kuliko wote. Anaingia ndani ya Mkristo, anakaa naye, anamuongoza. Kwa hatimaye wale wafungao siku zote 7 kwa juma wanaongozwa na roho zote 7 za Mungu. Haleluya. Hawa ndio watimilifu. Lakini anayefunga siku moja kwa juma anaongozwa na roho moja tu, roho moja tu, roho wa maarifa.
Ni mchanga, Mkristo mchanga. Efeso 4:14 kajisomee. Anayefunga siku 2 kwa juma ana roho wawili tu, roho maarifa na roho uweza. Roho wawili tu, maarifa na uweza. Bado ni mchanga. Ili ukifika siku ya tatu umetoka katika uchanga, unaingia katika uteule. Huyo roho watatu anayeongezeka, roho wa Bwana anakuweka katika kiwango. Siku 4 bado ni mteule. Roho wa hekima kiwango kikubwa. Siku 5 ni roho fahamu, kiwango kikubwa zaidi cha uteule. Kwa uteule una viwango vitatu. Uteule wa siku 3 kwa juma, uteule wa dhabihu ya siku 3 kwa juma, uteule wa dhabihu idumuyo ya siku 4 kwa juma, na uteule wa dhabihu idumuyo ya siku 5 kwa juma. Dhabihu idumuyo. Ebrania 10 mstari wa 12. Dhabihu idumuyo, mfungo udumuyo, mfungo wa agano. Kwa hiyo kukua kiroho ni kuongezeka katika ufungaji, kuongezeka katika kiwango cha dhabihu moja idumuyo hata milele, kuongezeka katika dhabihu au ufungaji moja udumuo hata milele. Kasome pale Yeremia 50 mstari wa 5. Yeremia 50 mstari wa 5. Kama Zaburi 50:5 haikutoshi, hata Yeremia 50 hiyo 5 hiyo hiyo inasema lile lile. Yeremia 50:5 ni lile lile la Ebrania lile lile la Zaburi 50 mstari wa 5. Zaburi 50 mstari wa 5 na Yeremia 50:5 ni moja kabisa. Simama uitazame milima Sayuni. Milima Sayuni ni mfungo, na macho yetu yaelekee huko, yaani tuwe wafungaji hivyo, na huo ufungaji wetu udumu milele, na wala tusije tukausahau. Ndio dhabihu moja idumuyo. Tuko kwenye sikukuu ya Pasaka. Siku ya Pasaka ndio inayowaingiza roho wale saba ndani yetu. Ufungaji wa tangu siku moja kwa juma hadi siku zote 7 kwa juma ndio Pasaka yenyewe. Siku ya Pasaka, miali ya moto ikawa juu ya mitume, wakajua na zile roho saba za Mungu. Haleluya. Haleluya. Haya, twende tuangalie siku ya tatu ya mwisho, inaitwa siku ya Pentekoste. Siku ya Pentekoste. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba msamaha hapa kidogo, kwamba siku ya Pasaka ni siku ya ufungaji, tunapotoka mwilini kuingia rohoni, na siku ya Pentekoste ni pale ambapo tunafuzu kujiliwa na roho zote saba za nani? Pasaka tunaanza kufunga na roho wa Mungu anaanza kuingia moja baada ya mwingine. Yesu akasema, mnapokwenda mimi napaa, mnapokwenda kakaeni pamoja Yerusalemu, msitoke mpaka ahadi itakapowajilia. Wakaenda kule wakaanza kufunga. Tangu walipoanza kufunga, roho anaingia moja baada ya mwingine, mpaka fika siku Roho Mtakatifu akajaa top, yani roho zote saba za Mungu kawa. Kwa hiyo siku ya Pentekoste ni ujazo wa roho saba za Mungu ndani yetu. Sio ujazo mtu anasema njoo nikuombee, anaweka mikono hapo ile ni kumwagwa, ni roho kumwagwa, sio roho kugonga ingie. Roho kugonga naingia moja moja.
Anagonga, funga japo siku moja kwa juma, nakubali, anaingia roho moja. Baada ya pili anakuja roho pili, roho uwezo. Anagonga, naomba niingie. Unakubali, anaingia. Anakuja roho wa Bwana watatu, anagonga, naomba niingie. Unaingia siku ya tatu, anaingia. Anakuja roho wa hekima, anagonga, ingie. Ukifungua anaingia, anakuwa roho wa nne. Kufungua mlango wa roho ni kufunga mlango wa mwili, mdomo, kwamba ni kufunga siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Anakuja roho wa tano, roho fahamu, anagonga, nataka niingie. Sijui ukafunga siku ya tano, anaingia. Nakuja roho wa ushauri, anagonga, aingie. Tano ingie, funga siku ya sita. Ukisikia, funga siku ya sita, anaingia. Anakuja roho mwisho, roho saba kumcha Bwana, nagonga. Na mimi nataka niingie, nimebaki peke yangu, wenzangu wote wameshaingia ndani yako. Funga siku ya saba. Yeah. Funga siku ya saba, naomba niingie. Fungua huo mlango wa roho, wa kufunga mlango wa mwili siku ya saba kwa juma, anaingia. Anakaa ndani yako. Ndio utimilifu wa Kristo. Hapo Kristo ametimilika. Utimilifu wa Kristo. Efeso 4 mstari wa 13. Efeso 14:13. Utimilifu wa Kristo ni pale ambapo roho zote saba za Mungu zimekaa ndani yako, ndipo Kristo ametimilika ndani yako. Ndio sikukuu hiyo, ndio sikukuu ya Pentekoste. Na ukifika hapo sasa, anasema iliyobakia ni utii tu, uongozwao na Roho wa Mungu. Hao ni wana wa nani? Una roho saba ndani yako na wote wanakuongoza ni mbinguni. Lakini kama na roho moja tu inakuongoza, sita wako, mbingu yako ni mashaka. Mbingu ya kule chini, mbingu ya kwanza. Roho wawili, mbingu ya pili. Roho ya tatu, mbingu ya tatu. Yesu anasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya saba. Afungaye siku moja mbingu ya kwanza, mbili mbingu ya pili, siku tatu mbingu ya tatu, siku nne mbingu ya nne, siku tano mbingu ya tano, siku sita mbingu ya sita, na siku zote saba huko mbingu ya saba ulipo mji mkuu wa Yerusalemu. Ndani ya huo mji Yesu amejenga ikulu yake. Haleluya.
Amen.
Ikulu ya Mungu iko Yerusalemu. Ataishi na wale Wakristo ambao watafunga kufika ngazi ya siku saba. Wale watu ngazi kwa chini watakuwa mbingu nyingine za huko chini. I'm telling you. Nyumbani mwa Baba yangu yamo makao mengi. Kama isingekuwa hivyo ningewaambia. Na kila mmoja atapewa makao kulingana na jinsi ya alivyojaa zile roho saba. Aongozwa na roho moja atakaa mbingu ya kwanza. Aongozwa na roho mbili atakaa mbingu ya pili. Aongozwao na roho tatu atakaa mbingu ya tatu. Aongozwao na roho nne atakaa mbingu ya nne. Aongozwao na roho tano atakaa mbingu ya tano. Aongozwao na roho sita atakaa mbingu ya sita. Na aongozwao na roho saba atakuwa mbingu ya saba. Kilele. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunazungumza juu ya hizi sikukuu kwamba tuziazimishe. Swala zima ni kwamba uazimisha ukijua unafanya nini. Christmas ni kumbukumbu ya kuamini kwamba Biblia ni neno la Mungu, kumtukuza Mungu mwana, ndio kuzaliwa kwa mwana ndani yako. Ndio Christmas hiyo. Ndio Christmas hiyo. Pasaka ni Mungu Baba. Yesu akasema muombapo semeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Sasa maombi ya dhabihu yanayotupa kunywa damu ya Yesu. Kunywa damu ya Yesu ni kuomba kwa dhabihu. Kuomba ukiwa umefunga. Kama unaomba unakula ugali, unakunywa damu yako mwenyewe.
Maana damu yako hiyo ulionayo ni ugali wako na maji, ndivyo vimezaa damu yako hiyo ya asili. Lakini damu ya Roho ni maombi kwa dhabihu, maombi ukiwa umefunga, ndio damu ya Yesu. Yesu akasema kuleni mwili wangu. Mwili wa Yesu ni neno la Mungu, lakini lile ambalo unapolisoma unalisoma umefunga. Kama unalisoma neno umekula ugali, unakula mwili wako mwenyewe. Kwa maana mwili wako ni huo ugali ambao umekula na maji uliyokunywa. Ndio unaanza kusoma Biblia, ndio mwili wako mwenyewe. Sasa ukitoka kusoma Biblia kama mwili, kama kula mwili wa Yesu, ni wakati umefunga, ndugu yangu. Twende. Sasa wanafunzi wengi wakakitoa siku ile, kuleni mwili wangu, kunyweni damu yangu. Neno gumu. Ni kweli kusoma Biblia umefunga ni jambo gumu. Kuomba umefunga ni jambo gumu. Sasa wewe umeokoka, wewe umekula ugali. Alafu sema leo nimekula ugali, sipaswi kusoma Biblia wala kuomba serious. Usije ukala ugali alafu ukaweka prayer item pale. Leo nitaomba kweli. Nitaombea kanisa, nitamwombea mchungaji, nitajiombea mimi mwenyewe, nitaombea watoto wangu, nitaombea mwili wa Kristo. Umekula. Bwana Yesu ameniambia acha huo upuuzi. Akasema siku ambayo umekula ni siku ya rehema na msamaha. Ni siku ya msamaha na rehema, rehema na msamaha. Mungu nisamee, ndio maneno yako tu. Mungu nisamee ni rehema. Kusamee, akusamee makosa yako, kurehemu, akuhesabie haki kwamba wewe ni mtoto wake, asiye kakufuta kwenye kitabu cha uzima. Ndio rehema. Asiye kakufuta kwenye kitabu cha uzima. Ndio rehema. Siku umekula Chisanga, eh? Hakuna kusoma Biblia wala hakuna kuomba. Ile si ya kusoma Biblia. Ni siku ya rehema, rehema na msamaha. Sasa wapendwa, sasa Mungu akikwambia hivyo, Mungu anavyotuambia sasa, tusome Biblia tumefunga, ndio ibada yetu yenye maana ya neno la Mungu. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu, ndio ibada yenu yenye maana. Unachukua Biblia unaanza ibada ya somo ya neno la Mungu. Unaposoma Biblia ni ibada. You don't have to waste time. Ila kama hujafunga, you are wasting time. Unaanza kuomba, unaomba umekula. Ile ni ibada ya maombi. Unaomba umekula, you are wasting time. Unaorodha mambo, wastage of time. Siku umekula ni rehema na msamaha. Basi. Lakini siku umefunga. Sasa kama ndio hivyo, Yesu anasema tule mwili wake na tunywe damu yake. Yaani tusome Biblia tumefunga na tuombe tumefunga. Sasa ufungaji wetu utakuwaje? Na sisi tunapenda kusoma Biblia na kuomba, kusoma Biblia na kuomba. Obvious utaanza kufunga. Mpaka itafika utakuwa unafunga kila siku kama Chisanga. Utafunga kila siku kama Chisanga. Utafunga kila siku kama Chisanga. Nilipokuwa mwalimu Ardhi University pale kama lecturer mwaka 92 ndipo nilipobadilika. Mwaka 92 I was a huge baba. Hallelujah. Nilikuwa mtu wa dunia sawa sawa na tambi namna hii. Ha, shingo yangu hii zaidi ya padre. Nifanye mchezo. Nikitembea dunia inatikisika. Nasema anatembea mwalimu wa chuo kikuu. Alafu nilikuwa architect by profession. Wateja namna hii. Maana nilivaa umbo la dunia na hekima ya dunia. Usifanye mchezo wewe. Umbo la dunia na hekima ya dunia. Umbo la dunia ni hii. Ukitembea tu uone kwamba huna shida wewe. Akija kwako unataka kumchorea nyumba, anakutazama, akikutazama anasema hapa hakuna shida. Nimepiga shati langu white na necktie.
Na koti jeusi blue, say what you want. Suit. Akija pale nasema how are you? My name is Bishop. No, my name is sio Bishop Samani, unajua ubaya. What's your name? My name is Africa Victor Chisanga. Namtolea pale. I want you to design my house. Kasema you will get excellent. Utapata nyumba ambayo hakika unaitaka. Wateja namna hii. Sasa ukisema utapata nyumba ambayo unaitaka, wewe ni Mungu? Wakati kudesign kule ni lazima Mungu akupe nini? Akupe ufahamu. Sasa unamwahidi mtu kwamba nitakutia nyumba ambayo utaishangaa, itakuwa nzuri, kila mmoja ataishangaa. Ujinga. Leo napaswa kusema wewe unataka nikutoe nyumba, ndio. Hakika God willing, na tumuombe Mungu anipe hekima nikutoe nyumba nzuri utakayoipenda. Ndio lugha tunayotumia. Lakini wakati tulikuwa tumuingize Mungu, no. Akija nitoe nyumba nitakutolea ushangaa. Nimemtolea fulani nenda kaione. Nimemtolea fulani nenda kaione. Kaione, kaione, kaione. Wewe. Ilikuwa hekima ya kiburi kwamba ni sisi tunafanya bila kujua kwamba kila kitu anayefanya ni nani? Ni Mungu, akiwapa wanadamu hekima na maarifa. Basi. Haleluya.
Amen.
Sasa ninakuja katika swala zima kwamba leo ni siku ya Christmas, ndio kumbukumbu ya kuzaliwa mwana wa Mungu, yaani sisi kuamini kwamba Biblia ni neno la That's all. That's all. Yohana 8:47 nasema walio wa Mungu husikia neno la Mungu. Walio wa Mungu husikia neno la Mungu. Ambao hawaamini neno la Mungu, ambao hawaamini Biblia, hawasikii neno la Mungu, hao sio wa Mungu. Out, out, out. Yeah. Yeah. That's all. That's all. Sasa narudi kwa wale wenye imani za ajabu. Nataka niwaambie hivi. Unasherehekea siku ya Christmas au usherehekei, hilo halikupeleki mbinguni wala jehanamu. Kinachokupeleka ni roho saba za Mungu ziwe ndani yako. Na ili ziwe ndani yako lazima ukidhi vigezo vyote. Umwamini mwana wa Mungu ili neno la Mungu liwe ndani yako. Umwamini Baba ili maombi ya kufunga iwe ndani yako. Ndio umwamini Roho Mtakatifu ili roho zote saba zijae ndani yako. Uongozwe na Roho wa Mungu uweze kuwa nabii. Huwezi kuwa nabii kama roho saba za Mungu hazijaingia ndani yako. Huwezi kuwa nabii. Ni Hesabu sura ya 6, so Hesabu 12 mstari wa 6. Anasema akiwepo nabii kati yenu, mimi Mungu nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Haleluya. Sasa ili uwe nabii aliyetimilika lazima umefika kiwango cha kufunga siku zote saba kwa juma. Unapofunga unakuwa nabii mpungufu, mpungufu, mpungufu mpaka mdogo, mpaka siku moja kwa juma, ambaye afunge hata siku moja, hayuko kwenye idadi, hayuko kwenye idadi za manabii. Hayuko, hayuko, hayuko. Tatizo moja ni yule mdogo anayefunga siku moja kwa juma, hata kutafasiri, atatafasiri katika ndoto saba, atatafasiri ndoto moja, ndoto. Anayefunga siku mbili kwa juma, katika ndoto saba atatafasiri ndoto mbili. Anayefunga siku tatu kwa juma, katika ndoto saba atatafasiri ndoto tatu. Anayefunga siku nne kwa juma, katika ndoto saba atafasiri ndoto nne. Tatu out, out. Hata kitaka nne. Yule funga siku zote, afunge siku zote saba kwa juma, ndiye ataweza kutafasiri ndoto aina zote saba, kwa sababu kuna aina saba tu za ndoto. Kuna ndoto za roho maarifa moja, ndoto za roho wa uweza Mbili, ndoto za Roho wa Bwana. Tatu, ndoto za Roho hekima. Tatu, nne, ndoto za Roho ufahamu. Tano, ndoto za Roho ya ushauri. Sita, na ndoto za Roho kumcha Bwana. Saba. Full stop. Full stop. Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana lihimidiwe.
Amen.
Leo ni Christmas. Tunasherehekea kuamini kwetu Biblia. Tuko hapa tunamchezea Kristo. Tunasherehekea Bwana umenijalia nikamini neno lako. Hey, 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 hey. Ndiyo Christmas, yeah. Kuzaliwa kwako Yesu mwana wa Mungu, neno la Mungu umetuletea wana 17:8 tumepokea. Leo ndiyo siku yetu Bwana, leo ndiyo siku yetu Bwana, leo ndiyo siku yetu Bwana. Ndio maana ya Christmas. Wewe unasema hutaki kusherehekea siku ya Christmas. Huna neno la Mungu ndani yako. Umepotoka wewe. Tunasherehekea kumbukumbu ya maana ya matukio makubwa ya kimungu duniani. Kuzaliwa kwa mwana wa Mungu, kufa na kufufuka kwa mwana wa Mungu, na kukuja kwa Roho Mtakatifu kwa watu wa Mungu. Tunakumbuka hayo mambo matatu hayo. Wewe eti siku ya Christmas eti ni imani potofu, eti sijui ni Waroma. Wewe mlokole sio Mkristo. Wewe Kristo alizaliwa kwa ajili ya Roma? Puzi sana. Yaani Yesu Kristo alizaliwa kwa ajili ya Waroma, kwa ajili ya Waanglikana peke yao. Ajabu, kwa sababu ambao wanagoma kusherehekea siku ya Christmas ni walokole feki. Walokole wa kweli wanaipenda sana siku hiyo, kumbukumbu ya ajabu, mwana wa Mungu kuzaliwa, kuvaa mwili wa asili kama mwili huu wa Chisanga. Haleluya, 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 haleluya. Ndio neno la Mungu. Na neno la Kristo liwe kwa wingi, na neno la Kristo liwe kwa wingi, ndio agizo. Mwana wa Mungu awe kwa wingi, mwana wa Mungu awe kwa wingi. Ombeni bila kukoma, ombeni bila kukoma, yani ili Baba awe kwa wingi ndani yako. Dhabihu moja idumuyo hata milele. Mkue katika hilo, mkue katika Ukristo. Kuwa katika Ukristo ni kuongezeka kwa idadi ya Roho wa Mungu ndani yako, kwa mifungo. Siku moja kwa juma Roho wa kwanza, mpaka siku zote saba kwa juma Roho wote saba ndani yako. Huyo ndio Roho Mtakatifu. Haleluya. Na Yesu akaja akasema, atakaye mkufuru Baba na Mwana atasamehewa, lakini ole wake atakaye mkufuru Roho Mtakatifu. Atakaye goma kukufuru ni kugoma. Kugoma kutendea neno la Mungu, wanakutazama. Kugoma kujidhabihu wanakutazama. Ndipo Roho Mtakatifu anakuja kwa ndoto. Acha upuuzi. Make sure unazingatia neno la Mungu na unakuwa muombaji wa dhabihu. Anakuja kwenye ndoto, kitu nashtuka. Kwa hiyo ukimkataa Roho Mtakatifu ni jehanamu. Lakini ukimkataa Baba, maombi ya kufunga, Roho Mtakatifu bado atakurejeza. Ukiwa mzembe katika neno, kusoma neno, mwana wa Mungu, Roho Mtakatifu atakurejeza. Lakini ukimkataa Roho Mtakatifu mwenyewe, ndoto na maono, umekwisha.
Dhambi kuzingayo hutaiacha, kwa sababu Roho Mtakatifu ambaye atakuponya dhidi ya dhambi kuzingayo kwa ndoto na maono umempuzia. Nasema ndoto, ndoto, mandoto, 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 umekufuru hapo, hakuna mbingu. Kwa Yesu anaposema kwamba atakayemkufuru mwana na baba watasamehewa, lakini atakayemkufuru Roho Mtakatifu hakuna msamaha, kwamba utakwendaje mbinguni bila Roho Mtakatifu? Ndio swali. Utakwendaje mbinguni bila Roho Mtakatifu? Na maandiko yanasema uongozao na Roho Mungu ndio na Mungu. Sasa umkufuru Roho Mtakatifu, huongozwi naye, bado unategemea kwenda mbinguni? Ni ujinga wa kutisha sana huu, ujinga usio na kiwango, ni upungufu wa neno la Mungu. Labda mwana wa Mungu hajaja ndani yake, ni upungufu wa maombi ya kufunga, labda mwili haujafa ili roho ifufuke. Na hivyo inaelekea viwango vyake vya ufungaji, labda ni vile vya uchanga sana, vile vya ufarisayo kasiku ambayo siku na tusiku tuwili mpaka Efeso 4:14 itimie. Wanayumbishwa ovyo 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 mpaka hatimaye wanapotezwa, wanaambiwa kusherehekea Krismasi ni dhambi. Puuzi wewe, puuzi wewe, puuzi sana wewe. Unasherehekea siku yako ya kuzaliwa, usisherehekea siku ya Yesu. Mimi Yesu akaniambia, acha kusherehekea siku yako ya kuzaliwa, sherehekea siku yangu na siku yako ya kuzaliwa kiroho, sio kuzaliwa kimwili. Siku ya kuzaliwa kimwili wacha, lakini siku uliyozaliwa kiroho. Kimwili nilizaliwa tarehe 30 mwezi wa 9. Acha kusherehekea hiyo, sherehekea siku yako ya kuzaliwa kiroho tarehe 3 mwezi wa pili 92. Haleluya. Kwa kila tarehe 3 mwezi wa pili niko huru kusherehekea kwa vigezo vyote na viwango vyote, lakini kitanguliwa na kufunga, alafu nifungue nisherehekee na watu hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niwe nimefunga kwanza, alafu iandaliwe meza. Nikifika kwenye meza sasa, ndipo sasa tubariki ile baraka za kidunia, chakula kile, na watu wamejaa pale kuja kusherehekea na mimi, ndipo tusherehekee, nifungue pale sasa kuzaliwa kwangu katika siku ya roho, kuzaliwa kwangu katika jinsi ya roho, tarehe 3 mwezi wa pili ya mwaka.
Mm.
Lakini tarehe 30 mwezi wa 9 no, nenda tarehe 3 mwezi wa pili. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Shangwe haleluya, shangwe haleluya.
Haleluya, shangwe, haleluya.
Leo siku kuu ya kuzaliwa Bwana,
Haleluya, shangwe, haleluya.
kumbu kumbu yake Bwana kuvaa mwili
Haleluya, shangwe, haleluya.
na kuzaliwa naye Bikira Maria,
Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
na kutuletea neno lake Baba.
Shangwe, haleluya, shangwe, haleluya.
Ndiyo siku hii nzuri ya ajabu,
Haleluya, shangwe, haleluya.
tushereheke, tushereheke.
Haleluya, shangwe, haleluya.
Haleluya!
Amen.
Huu ndio ujumbe wa leo wa Christmas ya tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2022.
Amen.
Mbona mwitiki? Tarehe 25, tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka 2000 na
22.
haleluya.
Amen.
Karibu Pastor.
Amen.